Mtazamaji, mfanyabiashara mmoja kutoka Gwitembe, kaunti ya Migori anaendelea kuwatafuta mabinti wake wawili wanaoaminika kutoweka baada ya duka walimokuwa wakilala kuvamiwa wakati wa operesheni ya kiusalama maeneo hayo. Shughuli za kibiashara na uchukuzi zilitatizika kwa kiasi kikubwa kufuatia milio ya risasi, wakazi wakilazimika kusalia manyumbani wakihofia usalama wao. Wanasema wamepitia hasara kubwa ya kuporwa kwa maduka yao na kuibiwa kwa mifugo, huku baadhi ya watu wakijeruhiwa na mitutu ya risasi wakati wa tukio hilo. Eneo la Gwitembe Angata limekuwa likishuhudia hali ya ate ate na hata maafa kadhaa kwa takriban sasa miaka 2, wakisema.
Askari wameamkia, wameanza kubora maduka, wanaingia kwa nyumba hadi nyumba. Kama sisi wamama hatuna kitu, kama hiyo mashamba tumetolewa na serikali, sasa tunashangaa sana. Fensi imeisha wekwa, serikali wanatunyang'anya. Na sasa wamama biashara ambavyo tulikuwa navyo tunataka kusaidiana, unapeleka shuleni watoto sasa hii wanataka waende shuleni. Kama sisi wamama tuko na shida sana.
Nanyang'anywa ng'ombe sabwali ngapi na hiyo maskari ya ng'ata? Sabwali tatu. Ya tatu ni mbuzi 11 na ng'ombe moja.
Wakati nimesikia marisasi nikaamka kutoka nyumbani kukimbia, nikakutana na maskari hapo wakanirudisha. So sasa nimekuja, wakati umetoka nimeingia hapa, kwenda kufika kwa nyumba, duka imefunjwa, watoto hakuna mtoto kwa duka. Nimejaribu kutafuta watoto, sijapata watoto. So ile vitu yenye ilikuwa packaging ndio walichukua, walikuwa wanachukua wakirusha kwa gari.
Hii ni live bullet iko hapa, ambaye mzee mmoja mfanyi biashara Roswe ameweza kuachiliwa na maskari wakaacha kwa nyumba yake wakiwa wamebora zile pesa, wamebora watu wangu, na kesho kuna wanafunzi wanafungua shule na mahitaji mingi ni zaidi, na hata hajui namna watoto wataenda shule.